Pendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika kipindi cha liturujia ya Kanisa Katoliki, ambapo leo tutaongelea kuhusiana na sherehe ya kupashwa habari Mama Bikira Maria, ambayo kwa kawaida inaadhimishwa tarehe 25 ya mwezi wa tatu kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu 2024 adhimisho hili litafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 4. Katika kipindi hiki mtakuwa nami Frateli Benedict Modestus Msunga. Karibuni sana. Wapendwa katika Kristo, leo tarehe 8 ya mwezi wa 4, Mama Kanisa Mtakatifu anafanya adhimisho la sherehe ya kupashwa habari Mama Bikira Maria, ambayo kimsingi kabisa ilipaswa iadhimishwe tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka 2024. Nini kimesababisha adhimisho hili kuhamishwa kutokea tarehe 25 mpaka kuletwa leo tarehe ya 8 ya mwezi wa 4? Wapendwa, katika kalenda ya kiliturujia, maadhimisho ya siku za kiliturujia yamepangwa kadiri ya vyeo na hadhi zake. Hivi vyeo na hadhi ndizo zinatufanya tufahamu ni adhimisho lipi lipewe kipaumbele zaidi kuliko adhimisho jingine. Na katika kalenda hiyo tutajua kwamba adhimisho lenye cheo cha juu zaidi kuliko adhimisho lingine ni yale maadhimisho yenye cheo cha sherehe. Adhimisho lenye cheo cha pili ni maadhimisho yenye cheo cha sikukuu, na adhimisho lenye cheo cha tatu ni maadhimisho yale ambayo yana cheo cha kumbukumbu. Katika maadhimisho yenye cheo cha sherehe, ambayo ndo cheo cha juu zaidi, tuna maadhimisho yenye hadhi nne tofauti. Na hadhi ya kwanza ni siku tatu za mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hadhi ya pili ni sherehe ya Noeli, tokeo la Bwana, kupaa kwa Bwana, sherehe ya Pentekoste, Dominika za Majilio, Dominika za Kwaresma, Dominika za kipindi cha Pasaka, Jumatano ya Majivu, siku za juma kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi katika Juma Kuu, na siku za Oktava ya Pasaka. Maadhimisho yenye hadhi ya tatu katika maadhimisho haya ya cheo cha sherehe ni sherehe za Bwana, sherehe zote za Bwana, sherehe zote za Mama Bikira Maria na za watakatifu. Lakini pia maadhimisho yenye hadhi ya nne katika hiki cheo cha sherehe ni maadhimisho ya sherehe za wasimamizi, mfano wasimamizi wa miji, wasimamizi wa maeneo husika, wasimamizi wa parokia na kadhalika. Tarehe 25 mwezi wa tatu mwaka huu 2024, ambapo ilipaswa kuadhimishwa sherehe ya kupashwa habari Mama Bikira Maria, iliangukia siku ya Jumatatu ndani ya Juma Kuu. Na kama mlikuwa mmenisikiliza vyema, siku ya Juma katika Juma Kuu kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi inaangukia katika hadhi ya pili ya cheo hiki cha kwanza cha sherehe. Sasa basi, kwa kuwa ina hadhi kubwa kuliko ili adhimisho la sherehe ya kupashwa habari Mama Bikira Maria ambayo kimsingi ipo kwenye hadhi ya tatu, adhimisho hili la kupashwa habari Mama Bikira Maria lilipaswa kusogezwa mbele, kutafutwa siku ambayo itakuwa ina hadhi ndogo kuliko adhimisho hili la kupashwa habari Mama Bikira Maria. Na tukitokea katika Jumatatu ndani ya Juma Kuu, tunakutana na Jumanne ambayo bado ina hadhi kubwa. Tutakutana na siku tatu za Pasaka ambazo nazo ina hadhi kubwa zaidi. Tutakutana na Oktava ya Pasaka yote ambayo ina hadhi kubwa, ambayo iliishia siku ya jana tarehe 7. Leo siku ya Jumatatu baada ya Dominika ya pili ya Pasaka, ambapo ni siku ya juma katika kipindi cha Pasaka, ndipo adhimisho hili la kupashwa habari Mama Bikira Maria linawekwa. Na ndio maana adhimisho hili lilihamishwa kutokea tarehe 25 kuletwa leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 kwa sababu hiyo. Na haya yote tunayapata katika waraka wa kichungaji wa Baba Mtakatifu aliyoutoa kwa uamuzi wake binafsi, kwa lugha ya kitaalamu motu proprio, ujulikanao kwa jina la Mysterii Paschalis ama fumbo la Pasaka.
Namba 11 na namba 12 anaelezea kuhusiana na sherehe kama ni maadhimisho yenye hadhi ya juu kabisa. Namba 59 anaweka jedwali ambalo linazipanga siku za kiliturujia kadiri ya vyeo vyake kama nilivyokwisha kuelezea. Na namba 60 Baba Mtakatifu anaelezea kama itatokea adhimisho la sherehe ikakutana na adhimisho jingine lenye hadhi kubwa zaidi kuliko lenyewe, nini kifanyike? Na katika namba 60 hiyo anasema basi linapaswa litafutwe sehemu ambapo ili adhimisho litawekwa, sehemu ambapo itakuwa na hadhi chini kidogo kuliko adhimisho lenyewe. Kwa haya yote ni mimi Frateli Benedict Modestus Msunga kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.